السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعنا ولا تعن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وامكر لنا ولا تمكر علينا. اللهم اجعلنا لك شاكرين، لك ذاكرين، إليك منيبين مخبتين. ربنا تقبل توبتنا واغسل حوبتنا وثبت حجتنا وتقبل توبتنا يا رب العالمين. Ndugu zangu Waislamu mnaofuatilia mjadala uliokuwa baina yangu na Sheikh Yusuf bin Diwani hadana Allah wa iyyah katika jambo la kuthibitisha uluu Allah subhanahu wa ta'ala ala arshihi, huwa juu Allah jalla wa ala wa juu ya arshi yake. Na jambo hili alhamdulillah tulitoa hujja. Mimi nilikuwa katika upande wa kuthibitisha kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya arshi kama alivyolithibitisha hilo kwenye nafsi yake na kulithibitisha hilo Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndivyo alivyoelewa salafu salih. Na Bwana Yusuf Diwan hadahu Allah, yeye ana madai ya kwamba Allahu maujudun bila makani, kwamba Allah yupo lakini pasi na mahala. Tukamtaka ushahidi wa hayo, lakini mpaka leo hajaleta ushahidi. Sio yeye wala mfano wake wanaodai hivyo hawezi kututhibitishia madai yao kwa hujaj na barahin zenye kutegemewa mbele za Ahlusunnati wal Jamaa. Sasa tulimpa hoja za kutosha kwa wale wanaofuatilia jambo hili, alhamdulillah, mpaka alipofikiwa hapa ashahemezwa na hujja na hawezi kujibu tena. Mwisho yote akakimbia kisiasa, akajifanya oh, mimi siwezi kujibizana mpumbavu, puuzi, ana saizi yake. Kwa hiyo aenda akajibizana na huyu, akishajibu maswali tutakuja kumsukutua na mswaki bila dawa, na mfano wa maneno kama haya ambayo hayana natija yoyote, lakini maneno ya mtu aliyefeli na kushindwa. Baada ya kushindwa hujja akaleta maneno kama hayo ambayo hayana qima. Waislamu wanasubiria mpaka leo Yusuf bin Diwan alete hoja za kuthibitisha madai yake ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala maujudun bila makan, yupo pasi na mahala. Tulimuuliza katika maswali ambayo yanawashika kooni wote Ashaira wote wanaodai kwamba Allah yupo pasi na mahala, ni salaful umma gani aliyesema na kuthibitisha hilo kwamba Allah yupo pasi na mahala? Bali twakuta akwali za salaf zimesheheni juu ya kuthibitisha kwamba Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa, Allah yuko juu ya arshi. Na wao walisoma hizi ayat kwa kuzithibitisha kama zilivyokuja. Allah subhanahu wa ta'ala aliposema Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa, sisi tunathibitisha hivyo kwamba Allah yuko juu ya arshi, kisha tunanyamaza. Aamintum man fi samaa, hivi mmejiaminisha na yule ambaye yuko juu, ambaye ni Allah jalla wa ala. Sisi tunaishia hapo, hatuanzi kuleta ta'wil, kubeleta tafsiri iliyo nje ya dhahiri ya kile kinachofahamika hapa. Tunabakisha maandiko katika madluli yake, yani katika mafahamisho yake vile yalivyofahamika kutoka kwa Allah jalla wa ala, inabaki hivyo hivyo. Hatuleti ta'wil, kubadilisha maana, kuleta maana isiyokuwa ya dhahiri yake, wala hatupingi maana hiyo, wala hatuleti namna ya kwamba Allah akiwa juu basi yuko hivi, wala hatuleti takyif namna, wala hatuleti tamthil, hatuleti mfanano kwamba Allah akiwa juu basi yuko kama hivi. Kadhalika ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyib, Aliposema Allah ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal 'amalu as-salih yarfa'uhu, kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala yanapanda maneno mazuri na kadhalika matendo mema anayanyanyua Allah jalla wa ala kwake. Kadhalika yakhafuna rabbahum min fawqihim, Wanamuogopa Mola wao aliye juu yao. Kwa hiyo hizi ni ayati ambazo sisi tukizisoma, kusoma kwake ndio tafsiri yake, kwa maana yale majulisho yake hatuyatoi nje ya mfahamisho yake, vile alivyoyaeleza Allah subhanahu wa ta'ala, na ndivyo alivyoyasoma Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kadhalika salafu salih walisoma hivyo. Hawakuanza kuhoji wala kuleta ta'wil wala kusema kwamba hii maana haijulikani, kwa hiyo wakafanya tafwid kwamba maana hii Allahu a'lam, basi itakuwa maswahaba walikuwa ni wajinga wa kuijua Qur'an, bali itakuwa tumedai kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mjinga wa kusoma Qur'an. Lakini tukasema kadhalika kwamba maumbile ya mwanadamu yaliyosalimika yanakubali kwamba Allah yuko juu, na hivyo ndivyo alivyokuwa akijua Bwana Yusufu Diwani na wale wote waliokhalifu msingi huu kabla ya kuchafuliwa na wanafalsafa almutakallimun ambao wameleta falsafa katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Bwana Yusufu Diwani amekuja na itikadi potovu ambayo Waislamu wengi hasa Waswahili walikuwa hawalijui jambo hili, walikuwa hawatasawari kwamba anaweza akatokea mtu mmoja akasema Allah yuko pasi na mahala. Sidhani kama Waswahili wengi walikuwa wanalidhania hilo, kwa sababu wao walikuwa katika maumbile yao ya kujua kwamba Allah jalla wa ala yuko juu, Allah subhanahu wa ta'ala. Akaja Bwana Yusufu Diwani na mfano wake ambao wanaitangaza propaganda hii ya kwamba Allahu maujudun bila makan. Sasa mtu huyu inatakiwa tumdiriki mapema kabla hajachafua akili za watu waliosalimika akili zao zikachafuka kama zake zilivyochafuka. Leo hii anamkufuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupinga sifa yake kubwa ya kuwa juu Allah jalla wa ala, wa subhanahu wa ta'ala amma yaqulu hadha uluwan kabira. Kwa hiyo inatakiwa mtu huyu tumsakame sana, na hasa alipokuwa ni muanid na muaridh, mpingaji mkubwa. Kila tunavyozungumza na kumwelekeza kwamba hili jambo haliko hivi, yeye anazidi kupinga na kupindisha hoja hizi. Na sisi insha Allah tumesema tutakula naye sahani moja mpaka kieleweke, mpaka watu tuhakikishe kwamba watu wamejua sasa kwamba huyu jamaa ni mropokaji, hana hoja na hoja zake ni za kike, hana bayani na ni hoja za kitoto anazozileta. Hapo sasa insha Allah tunaweza tukashika jambo lingine kama lipo atakaloleta katika propaganda, lakini sasa hivi tunamrejesha katika mstari, aje atuambie ni wapi salafu waliposema Allahu maujudun bila makani, Allah yupo pasi na mahala. Lakini tunamshukuru Allah jalla wa ala na kumsifu yeye Allah subhanahu wa ta'ala ambaye amejalia kubainika mtu huyu mapema kabla ya watu wengi kuchafuka fikra zao, akabainishwa wazi juu ya hoja zake dhaifu alizokuwa nazo na kuzitegemea na kutegemea hoja za watu waliopinda mfano wake au watu walioteleza katika masail ya ulu ya Allah subhanahu wa ta'ala, katika sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, hasa ulu na sifa nyinginezo ambazo Bwana Yusufu Diwani anazipinga kwamba si za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tuwe makini juu ya hilo na tufahamu kwamba hizi ayati zinazoelezea ulu ya Allah jalla waala na sifa mbalimbali za Allah, kusomwa kwake ndio tafsiri yake kama alivyosema salaf, kwa maana ya kwamba yale majulisho yake yale vile zilivyojulisha ayati hizo ndiyo tafsiri yake na inayofahamika. Waarabu vile walivyoelewa kwamba Allahu Arrahmanu ala al-arshi istawa, Allah yu juu ya arsh, hivyo hivyo ndivyo zinavyosomwa na ndio tafsiri yake hiyo, hakuna kugeuza wala kubadilisha. Kwa hiyo hivi msimamo wetu tulionao ndio msimamo wa salafu salih walivyopita katika ayati hizi na ahadithi za sifat za Allah subhanahu wa ta'ala, na huku tukiamini kwamba laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba hakuna kitu chochote mfano wake Allah, na yeye Allah anasikia na anaona. Lakini hiyo sifa yake ya kusikia na sifa yake ya kuona haifananizwi na kiumbe, hatufananishi na kiumbe wala kuiletea namna wala kuleta tawili katika hiyo kwamba kwa kuwa viumbe nao wasikia, wanadamu nao wanasikia, majini wanasikia, wanyama wanasikia, wadudu wanasikia, basi tukisema Allah anasikia tutakuwa tumemfananisha na viumbe wake. Hakuna aliyesema hivyo mwenye akili.
Kama ilivyokuwa kwamba kuwa juu Allah subhanahu wa ta'ala kunalingana na utukufu wake, kunalingana na utukufu wake Allah jalla wa ala, hakuna mfano wake. Sasa sio katuuliza sasa huko juu huko sio kiumbe. Sisi hayo utuulize, utakiwa kutuuliza. Wewe inatakiwa ufahamu kwamba Allah yuko juu ya arshi. Ukianza kuuliza hayo, kwa maana yake tayari ushamfananisha Allah na kiumbe, hali ya kuwa yeye ndiye aliyejisifia mwenyewe kwamba Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa, amintum man fi as-sama ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyib yakhafuna rabbahum min fawqihim wa huwa al-qahiru fawqa 'ibadihi thumma istawa 'ala al-'arsh. Hizo zote ni hujaj za ahlu sunnati wal jamaa walizosimama nazo katika kuwarad watu wa batil, hasa Jahmiya walipokuja na fikra za kwamba Allah yuko kila mahala, na wakaja Ashaira wakidai kwamba Allah yupo lakini pasi na mahala. Hizi ndio rududi walizokuwa wakizitumia ayati hizi za sifat na kadhalika ahadithi za sifat, kama hadithi ya Jaria alipoulizwa yule binti aina Allah, qalat fi samaa, yule binti akasema Allah yuko juu, hakusema Allahu mawjudun bila makan. Kama ingekuwa lipo hilo basi binti yule angesema hivyo, na wala Mtume swalla salam hakumkamia asema usiseme hivyo, mimi sikuulizia makan hapa, naulizia sijui kitu gani sijui. Akusema hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia a'tiqaha fa innaha mu'mina, mwache huru, hakika huyu ni mu'min, kwa sababu mu'min ndiye anayethibitisha sifa ya Allah jalla wa ala ya kuwa juu. Kwa hiyo hilo la tutosha sisi Ahlus-Sunna kuwa ni hujja zetu, na wala wasije wajinga wa kuwadanganya ayuhannas kwamba hawa wana fikra mgando tu, kazi yao kama kompyuta wamesetiwa, wakisikia jambo basi wanachukua hivyo hivyo dhahiri yake. Basi sisi tutakuwa tuna akili za kiswahaba na nyinyi mna akili za Kikatoliki kama mnavyosema, kwa sababu maswahaba wao walipoambiwa walisema sami'na wa ata'na, tumesikia na tumetii. Kwa hiyo na wao akili zao zilikuwa zimesetiwa kama kompyuta, sio? Sasa haya ni maneno ya matusi yasiyokuwa na adabu ndani yake na hishma, wala hasio hoja wala hayana maana yoyote. Bwana Yusufu Diwani, lifahamu hilo. Sasa Bwana Yusufu Diwani alipoona kila sehemu anafeli, anapozungumza kosea kosea ayat, asoma hovyo hovyo tu, aburuza tu Kiarabu, hiyo balagha anayofundisha mbalaa, hamna kitu. Sasa hivi alhamdulillah balaa yake kaikimbia baada ya kumsikia kama sana, akakimbilia kwenye sarfa. Sasa hivi afundisha sarfa matnul binai wal asas, lakini hatumsikii tena tokea ameanza darasa. Nimemfuatilia, simsikii tena kuwatukana hawa wanawaita mawahabi kwenye darasa hizo kwamba wanapokea mshahara Vatican, sio kadha na kadha. Sasa sijajua ni zile bayan tulizozitoa juzi baada ya kumweleza kwamba shekhe wako ambaye mnamuita al-Imamu al-A'zam, shekhe la kikhurafi hili linaenda mpaka kanisani huko kwa papa, laenda kuchukua mshahara kukuletea Bwana Yusufu Diwani. Kumbe mshahara mwachukua nyinyi afu watusingizia sisi bana. Mbona huna adabu wewe Bwana Yusufu Diwani wewe? Yaani mshahara mchukue nyinyi alafu mje kutusingizia sisi Ahlus-Sunna ambao hatuna mpango wa kuchukua mshahara. Kwa hiyo Bwana Sheikh Ahmad At-Tayyib alipoenda huko Vatikani huko kwa papa huko kanisani kuchukua mshahara, akawaletea nyinyi kina Yusufu Diwani mnaomsapoti, kumbe watusingizia bana, tukaligundua hilo tukaliweka wazi. Kisha ukamkodisha kafiri mmoja asiyejitambua, naye akajaa, ukampa maneno ukamlisha, akaja kujifanya eti atusifia si mawahabi kwamba tumewarahisishia njia, akaleta upumbavu wake hapa, na yeye tukambainisha chali, hamna kitu. Sasa Bwana Yusufu Diwani alipoona kila sehemu anapokwenda anafeli, akaamua kuleta Waarabu wanaojifanya wamestaafu usalafi, eti wameacha usalafi. Miongoni mwa watu aliowaleta kuna bwana mmoja anayeitwa Ayman Asusu. Ayman Asusu, huyu bwana ni wa Urdun. Huyu bwana ana maneno, anajifanya eti ameacha usalafi. Kwanza kabisa nataka nikwambieni, huu mchezo huu haujaanza leo, haujaanza kwa Ayman Asusu wala mfano wake. Huu mchezo ulianza katika zama za maswahaba radhiyallahu anhum, na Allah amelitaja hilo katika Qur'an. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, waqalat ta'ifatun min ahli alkitab aminu billadhi unzila ala alladhina amanu wajha an-nahari wakfuru akhirahu la'allahum yarji'un. Na ilisema kikundi katika watu waliopewa kitabu, yani alyahuda wan nasara, aminu billadhi unzila ala alladhina amanu wajha an-nahar, aminini yale ambayo yameteremshwa Juu ya wale walioamini wakati wa mchana, ile mchana ile aminini, wakfuru akhirahu, na kufuruni mwisho wake, yani mwisho, yani jioni, la'allahum yarji'un, huenda wao wakarejea. Yani walitaka kuleta mchezo mchafu wa kwamba mtu anajifanya amesilimu mchana, anaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ni mchana au siku mbili tatu, anajifanya ameuelewa Uislamu, alafu akirudi kwa watu wao anaambia, kule nimekaa hamna kitu pale kwa Muhammad pale, pale hamna kitu pale. Allah akazibainisha njia zao kwamba hizi ni njia za watu waovu. Kwa hiyo bwana Ayman Shushu amekuja na njia za salafi wake hao waovu hao makafiri hao wa Kikuraishi walivyotaka kufanya kuuchafua Uislamu, Allah akawaumbua. Na sisi leo twamuumbua bwana Ayman Shushu kwamba maslaki yako ni maslaki ya kikafiri, walishakutangulia makafiri. Mfano wa maneno kama hayo wakayaleta, wakajifanya wameujua Uislamu eti ili waje wauharibu. Allah akawaumbua na kuwaweka wazi. Wakadhalika nufassilu alayat walitastabina sabilul mujrimin, kama hivyo tunazipambanua ayat na ili ibainike iwe wazi njia ya watu waovu kama akina Ayman Shushu na kadhalika Abu Muadhi al-Maghribi, wale ambao yeye anakariri kuwaleta na kutafsiri maneno yao, mwenendo wao na maslaki yao ni haya. Sasa huyu bwana Ayman Shushu kuna maneno ameyaleta yeye, amezungumza maneno ambayo naomba myasikilize, kisha nawapa tarjama yake. Tarjama ya maneno yake bwana huyu anadai maneno yake anayasema, anasema
وقد كنت مع الفرقة الوهابية أو التي تسمي نفسها السلفية المعاصرة وتنسب نفسها إلى السلف، وأكرمني الله سبحانه وتعالى بعد أن أمضيت 10 سنوات تقريبا أو أكثر قليلا مع هذه الفرقة. نسأل الله سبحانه وتعالى لأتباعها الهداية كما أكرمني الله بهذه الهداية. وأنا والله لا أجد نعمة أكبر من أنني رأيت الحقيقة ورأيت الحق واهتديت إلى طريق العلم والعلماء وأكابر أئمة هذه الأمة الأعلام.
na nilikuwa pamoja na kikundi cha mawahabi au ambacho kinajiita kuwa ni masalafi wapya, as-salafiyatu al-muasira kama anavyosema, masalafi wapya yani wa zama hizi, na kinajinasibisha chenyewe kwa salaf. Na akanikirimu Allah baada ya kupita miaka 10 takriban au zaidi kidogo nikiwa katika kikundi hiki, ninamuomba Allah awaongoze watu wake, na nikafuata njia ya elimu na maulamaa wakubwa na wanazuoni wa umma huu. Sasa bwana huyu sisi tunataka tumwambie kwamba haya maneno yake ni ya uongo, na kama alikuwa hivyo anajinasibisha, basi inawezekana alikuwa pamoja na mahizbi, kwa sababu wao ndio hawajui misingi ya dawa hii, na wakitoka hapo wanaenda kudanganya watu kwamba mimi nilikuwa huko lakini nimeongoka alhamdulillah. Uongo. Hakuna yeyote ambaye ashaijua misingi hii alafu akaenda kuikana kwamba nilikuwa hivi nilikuwa hivi, isipokuwa wakipinda kutoka kwenye usalafi wanakuja na mambo mengine yasiyokuwa haya madai kama haya. Haya madai tumeyazoea kutoka kwa mahizbi, wakajifanya wametoka kwenye huo uhizbi wakidai eti ndo salafia, na hali ya kuwa ni kadhib wazurun waftira. Sasa huyu bwana ni mrongo, hakuwa hivyo, na lau kama angekuwa hivyo basi asingedai kwamba nikafuata njia ya elimu na njia ya wanawazuoni wakubwa, wanawazuoni wa umma huu, kwa sababu wanawazuoni wakubwa wa umma huu wamefuata njia ya salafu salih, na wao wakajinasibisha na hapo, kuanzia akina al-Imam Ash-Shafi'i, akina al-Imam Ahmad na wengineo, wote hao walikuwa wanafuata njia ya salaf, yani maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakanasibishwa nao kwamba ni salafu salih kwa sababu ya kufuata njia ya maswahaba. Ndio maana akina Jahm bin Safwan na wengineo waliopinda kuiacha njia ya haki hawakunasibishwa kwamba wao ni masalafi, bali wao waliitwa kwa majina yao kwamba hawa ni Jahmiya, hawa kwa sababu wamefuata Jahm ibn Safwan, hawa ni Ashaira, hawa kwa kumfuata Abul Hasan al-Ash'ari, pamoja na kwamba yeye alitubia akaiacha yale madhehebu akafuata njia ya salafu salih.
Kwa hiyo yeye huyu bwana asitudanganye na kuwadanganya watu kwamba eti amefuata njia ya elimu na njia ya wanazuoni wakubwa, wanazuoni wa umma huu. Uongo huo. Akina Imamu Shafi'i, akina Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad na wengineo katika wanazuoni, akina Imamu Abu Hanifa kabla yao, wote hao walishika njia ya maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia akaendelea kusema, msikilizeni hapa.
والسبب في تركي للوهابية أو السلفية المعاصرة هي دراستي للفقه، وكما تعلمون طريقة الوهابية وأصول الوهابية تختلف تماما عن طريقة المذهبية. فلما درسنا الفقه والمذاهب إجمالا وعموما وقواعد وأصول، اختلف واضطرب لدي مذهب الوهابية، ووجدت كثيرا من التناقضات في الأصول والفروع عندهم.
Akasema katika maneno yake aliyosema, na sababu ya kuacha uwahabi na usalafi mpya ni kusoma kwangu fiqhi, na kama mnavyojua njia ya mawahabi na misingi ya mawahabi au uwahabi unatofautiana moja kwa moja na njia ya kimadhehebu. Asema nilipojifunza fiqhi na madhehebu kwa ujumla na misingi yalijigonga gonga na kutofautiana kwangu madhehebu ya uwahabi, na nikakuta migongano mingi katika misingi na tanzu iko kwao. Kwa maana akakuta tanzu za haya madhehebu ya usalafi mpya ni yenye kujigonga gonga na kadhalika, tanzu zake yani furuati zile pia zimejigonga. Kwa hiyo akaacha madhehebu haya. Sasa tunataka tumuulize huyu bwana Ayman Susu kwamba je, watu wanaijua aqida ya Ahlus-Sunnah wal Jamaa kwa kuisoma fiqhi? Sasa haya maswali tunayouliza bwana Diwani, wewe ndio kibarua chako ukamjibie huyu bwana uliyemleta, kwa sababu huyu ni Mwarabu, anaweza asituelewe Kiswahili chetu. Sasa wewe unaelewa, ndio mjibie. Sasa una mwamba huyu, unarudia kwamba alikuwa mwamba huyu, mwamba huyu alikuwa Wahabi, alafu akaacha madhehebu akashikana na madhehebu ya Ahlus-Sunnah wal Jamaa, lakini kwa madai yake bwana Yusuf Diwani. Sasa njoo umjibie hapa. Je, watu wanajua aqida ya Ahlus-Sunnah wal Jamaa kupitia kusoma vitabu vya fiqhi au kwa kusoma vitabu vya aqida ndipo wanapojua kwamba kumbe masaili yako hivi, kumbe masaili ya kiakida yako hivi? Mbona Yusuf Diwani unakuwa kama unachanganyikiwa? Sio wewe tu, yeyote mwenye kushika maslaki kama yako anachanganyikiwa. Kama huyu Ayman Susu ajiona ni msomi mkubwa, alafu aleta vituko eti ameacha madhhab ya salaf katika jambo la aqida, kuthibitisha sifa za Allah subhanahu wa ta'ala juu ya dhahiri yake kwa sababu ya kusoma vitabu vya fiqhi. Sasa hizi ni akili za sawa hizi? Mimi nilidhani atasema niliposoma vitabu vya aqida za Ahlus-Sunnah wal Jamaa qadiman, kuanzia hao salaf, kuja kuanzia aqida ya akina Imamu Abu Hanifa, Imamu Malik, Imamu Shafi, Imamu Ahmad, niliposoma vitabu vyao vya aqida nikajua kumbe sawasawa ni kufuata njia hii niliyoishika. Kumbe bana amesoma vitabu vya fiqh. Sasa hapa ni kutaka kuwazuga watu na kuwadanganya na kujifanya ni mtu wa elimu hali ya kuwa hamna kitu. Eti akakuta madhehebu yetu, yani madhehebu ya salaf anaoita salafiyatu muasira, kwamba ni yenye kujigonga gonga. Huu ni uongo wa wazi kabisa. Sisi tukatuambie ni wapi walipojigonga gonga katika akida yao kuachana na akida ya Ahlus-Sunnah wal Jamaa ambao wametangulia katika maswahaba at-tabi'un, atba'u at-tabi'in. Tuleteni nyinyi ni wapi waliposema hao waliotangulia Allahu mawjudun bila makan? Ni sahaba nani? Ni tabi'i nani? Ni tabi'i tabi'i nani aliyesema hivyo katika aimmatul huda? Imamu Abu Hanifa, Imamu Malik, Imamu Shafi na Imamu Ahmad, ni wapi waliposema Allahu mawjudun bila makan? Tuleteeni kwa sanadi zilizokuwa sahihi na si kutuletea sanadi za kutungatunga na kumsingizia Abu Hanifa radhiyallahu anhu. Kisha bwana huyu akaendelea kusema, sikilizeni.
وهذا المذهب تبين لي أنه هش ركيك، لا يقوم على أصول منضبطة ولا على قواعد، ولا أصحابه أصلا متفقون، فالكل يدعي أنه على الكتاب والسنة وأنه مجتهد وأنه يتحرى الدليل، ثم بعد ذلك نجد كل وهابي له مدرسة مستقلة. ثم إذا أردت أن تجمع مذاهبهم فإذا بها تفوق يعني عشرات المذاهب هنا وعشرات المذاهب هناك، وكل شيخ له تلاميذ، وهؤلاء التلاميذ يعني يصبحون في المستقبل أئمة ويرجحون ولديهم تلاميذ ويختلفون عن شيوخهم وشيوخ شيوخهم وهكذا.
Katika maneno aliyasema, sema madhehebu haya hayasimami juu ya misingi yenye kudhibitika, wala watu wake hawaafikiani, bali kila mmoja anadai kuwa ni mujtahid na yuko juu ya kitabu na sunna, na kwamba anachagua dalili. Kisha tunakuta kila wahabi ana madrasa yake inayojitegemea, anakandelea na madhehebu zao ni kibao, yani madhehebu mbalimbali, huyu asema hivi, asema hivi, asema hivi. Haya madai namjibu kwamba ni uongo. Haya madai anayedai ni madai ya uongo. Salafia ni moja, wala haigawanyiki, kwa sababu wao wameshikamana na Qur'ani na Sunna juu ya ufahamu wa salafu salih, wema waliotangulia. Kwa hiyo hawawezi kugawanyika. Na ukimuona mwingine ambaye ameleta kingine ambacho sio katika madhhabu haya, madhhabu ya salaf, ujue huyo kateleza. Na ikiwa ni masala ya kiakida, ufahamu huyu ametoka nje ya daira ya Sunnah wal Jamaa au amekosea katika masaili haya, na si kama nataaddad. Ndio maana nikawaambia huyu inawezekana alikuwa ni katika mahizbi, alafu ajifanya alikuwa salafi. Uongo huu, kwa sababu mtu aliyekuwa salafi hawezi kusema hivi kwamba kila mtu anadai ni mujtahid. Ni wapi haya madai bwana Ayman Sus aliyesema kwamba mimi ni mujtahid? Yani mfano kila mtu aseme mimi mujtahid, mimi mujtahid. Ni wapi kama si madai ya kutaka kufanya tamfiri kwa watu waiache da'wa salafia? Acheni uongo. Bwana Yusuf Diwani, njoo mjibie huyu shekhe wako unayemwita ni mwamba huyu, unayomleta kila siku kwamba eti anaelezea maneno ya Kiarabu haya ambayo ni kama yako tu, ni bla bla kama zako tu, anaita bla bla kwa njia ya Kiarabu, wewe ufanye tarjama. Na huu ni uhuni na ulaghai katika mambo ya kiilmu. Lakini pia bwana Yusuf Diwani, ufahamu kwamba maslaki unayokwenda nayo si maslaki ya kiilmu. Watu wa elimu hawafanyi hivyo. Yaani mtu wa kielimu hawezi kuja akakuchukua wewe bwana Yusuf Diwani akakuweka hapo, alafu akaanza kuelezea maneno yako unayozungumza. Sikilize mwamba huyu, huyo ni mtu kafilisika, muflis, sifrul yadaini huyo, kwa anafanya hivyo. Watu wa elimu huwa wanachukua vitabu, wanakuja kuyaeleza yaliyomo ndani ya vitabu na kuyafafanua na kutoa hoja, sio kuwaleta watu mfano wao. Yaelewe haya bwana Yusuf Diwani, acha ujinga katika jambo la dini na kuwazuga watu wakati ushashindwa hoja. Kisha bwana huyu bwana Ayman Sus katika maneno aliyozungumza, msikilizeni hapa.
وهل اجتهاد المعاصر أولى من اجتهاد الأئمة المتبوعين المتفق على جلالتهم وإمامتهم؟ والله إنه لمن السفه، حقيقة إنه لمن السفه.
Tarjama yake maneno haya anasema, na ijtihadi ya wanawazuoni wao wa sasa, yani muasiruna hawa, ni bora kuliko ijtihadi ya wanawazuoni wenye kufuatwa ambao pameafikiwanwa juu yake, juu ya utukufu wao na uimamu wao. Kisha anasema wallahi, hakika huu ni katika upumbavu, hakika huu ni katika upumbavu. Yani eti anadai bwana Ayman Susi kwamba eti sisi wanawazuoni wetu mfano akina Sheikh Al-Albani, akina Sheikh Ibn Uthaymeen, akina Sheikh Ibn Baz, akina Sheikh Fauzan, Sheikh Rabi', Sheikh Muhsin Abbad na wengine Sheikh Ubaid al-Jabiri, hafidha Allahu ahyahum wa rahma Allahu mautahum, kwamba hawa sisi tuwaona ijtihadi zao ni bora kuliko ijtihadi za kina Imamu Abu Hanifa, al-Imamu Malik, al-Imamu Shafi na Imam Ahmad na wengineo katika wanazuoni wakubwa wa zama hizo, akina Imamu al-Auza'i, akina Imamu Abu Zur'at ar-Razi na wengineo. Hii ni kadhib, tena ni urongo uliota mapembe, tena mapembe ya nyati. Huu ni uongo. Kwa sababu gani? Wale tunaowataja sisi au wanawazuoni wanapita maslaki yale yale walioyapita haya akina Imamu Abu Hanifa katika masala ya aqida, akina Imamu Malik, akina Imamu Shafi'i na Imamu Ahmad, ndio mapito yale yale. Sasa wewe inatakiwa uje ukosoe, useme hawa ijtihadi zao zinaheshimiwa kuliko hawa, na ijtihadi zao ni hizi, hawa katika masaili haya wamesema haya hali ya kuwa wamewakhalifu wale. Huu ni uongo. Acha uongo bwana Ayman Susu. Na hapa tukisema hivyo tunamwambia acha uongo bwana Yusuf Diwani, kwa sababu wewe ndio uliyemleta huyu muongo mfano wako. Na ndio maana juzi nikaambia huyu tutamuumbua mmoja baada ya mwingine biidhnillah katika wale anaowaleta kwamba hawa ni kadhabun.
Mfano wake Bwana Yusuf Diwani, ni wapi walipoleta jitihadi hawa wakawakhalifu wale katika misingi? Leti. Ni wapi walipokhalifu katika akida yao wakakhalifu akida ya maimamu hao tuliowataja? Ni wapi? Lete. Huna, funga mdomo wako, acha kuwadanganya watu Bwana Yusuf Diwani na huyo kibaraka wako huyo uliyemleta Bwana Ayman Susu.